Tumekuwa tukishuhudia jitihada za serikali lakini pia mashirika binafsi juu ya masuala ya haki za kibinadamu lakini pia masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini bado kumekuwa na matukio ambayo yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara juu ya masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia ambayo kiukweli yamekuwa yakigusa jamii kwa namna moja ama nyingine, na sura yake kiukweli imekuwa ni ya kusikitisha. Siku ya leo kunayo ripoti ambayo kiukweli imegusa nyoyo za watu wengi kutokana na kitendo ambacho kimeripotiwa kutoka huko mkoani Tanga. Ni kipi ambacho kimetokea? Polisi mkoani Tanga wanamshikilia mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 26 kwa ajili ya uchunguzi akituhumiwa kumchezea mtoto wake wa kambo mwenye umri wa miezi 11 kwa kumpenyeza vidole sehemu zake za siri. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga, Safia Jongo, amesema baba huyo wa kambo anaishi mtaa wa Mikocheni eneo la Amboni jijini Tanga, na kwamba tukio hilo lilitokea April 11 mwaka huu 2022. Alinukuliwa akisema mtoto alikuwa amebebwa mgongoni na mama yake. Yule baba kwa kuwa hiyo michezo ameizoea akampenyezea mtoto kidole sehemu zake za siri, na mama alikuja kutoa taarifa polisi. Kamanda Jongo amesema mama mzazi wa mtoto ameeleza kwamba alibaini kuwepo kwa vitendo visivyo vya kawaida kwa mtoto baada ya mtoto kuwa na tabia ya kulia na kutoa harufu mbaya sehemu zake za siri. Baada ya uchunguzi wa daktari ikathibitika ni kweli sehemu za siri za mtoto huyo zipo wazi. Hajaingiliwa kimwili, lakini sehemu zake za siri zipo wazi. Ina maana kuwa yule mtoto alikuwa akichezewa kwa muda mrefu. Basi mtazamaji, tunaweza kuitazama video ambayo kamanda wa polisi aliweza kuongea mbele ya waandishi wa habari.
Baba alimchezea mtoto wa kambo wa miezi 11. Tukio lilikuwa mtoto yule alikuwa amebebwa mgongoni na mama yake. Yule baba kwa sababu ile michezo alikuwa ameizoea, akampitia yule mtoto kwa kumpenyezea kidole sehemu zake za siri. Kwa hiyo baada ya tukio lile, mama alikuja kutoa taarifa kituoni, na baada ya uchunguzi wa daktari ikathibitika ni kweli yule mtoto sehemu zake za siri ziko wazi.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Hilo ndilo ambalo limejiri huko mkoani Tanga. Subscribe channel yetu ya YouTube ili kupata taarifa nyingine, na usisahau kutana on notification button ili tu pindi ambapo tuta-upload taarifa nyingine utapata kujuzwa ya kwamba tumeshaweka jambo, ni vyema ukaja kulitazama. Tupo pia kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter ambako tunapatikana kwa jina la Msasa Online. Nikutakie tu wakati mwema, Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine.